Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa majina naitwa Rebeca na namshukuru sana Mungu kwa neema yake kwa kuniwezesha kuwa hapa kwa siku ya leo, kwa sababu natambua ni kwa neema yake, yani mkono wake tu, yani uko juu yangu, ndio maana nikafika siku ya leo. Na kwa siku ya leo Mungu ametupa neema ya kuweza kusikia neno fupi, yani ameweka hili neno ndani yangu ili niweze kuja kuambia watu, au sio tu kuambia watu, hata kujiambia mimi peke yangu, kwa sababu neno litatujenga sote kwa pamoja. Na kabla ya kuenda mbali, acha kwanza tumkaribishe Mungu. Asante Bwana Yesu kwa maana unastahili. Niko mbele ya macho yako Baba, tazama mimi ni chombo tu Baba yangu. Ninaomba unitumie jinsi utakavyo, pia unihurumie kwa maana mimi ni mwanadamu, ni mwenye dhambi, ni mchafu, ni mwovu. Ninaomba unisamehe na kuniosha. Baba, siwe ni mimi ambaye nitakwenda kuongea, ila wewe ni wewe Jehova. Mkono wako uwe juu yangu, maneno yako yawe ndani ya kinywa changu. Asante kwa maana ni mwaminifu, naamini Mungu utaniachilia. Naamini Baba utakuwa pamoja nami, ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno letu la leo linasema jifunze kusamehe. Jifunze kusamehe. Tukiangalia kusamehe, neno kusamehe inaweza ikawa ama inaweza ikamaanisha kwamba kumwachilia mtu au kumuondoa moyoni mwako. Mtu anapokukosea, neno kusamehe, ikiwa unamsamehe mtu inamaanisha kwamba umemwachilia, umeamua kumwachilia, umeamua kusahau yale ambayo amekutendea. Tuseme kwamba baada ya kumsamehe mtu hauwezi tena ukahesabu yale makosa aliyokutendea, kwa sababu umekwisha kumwachilia, umekwisha kuyaondoa yale mambo moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposema ya kwamba nimemsamehe mtu fulani, baada ya kumsamehe haiwezi ikawa tena ni wimbo ndani ya kinywa chako, eti ule fulani alifanyaga hivi, akanifanyia hiki na hiki, akanifanyia hiki. Yaani hiyo inamaanisha kwamba bado haujamsamehe, kwa sababu bado hujamwachilia moyoni mwako, bado haujaamua kuachilia na kusahau yale ambayo alikuwa na kukutendea. Ndio maana unakuta mtumishi makosa ambayo alitendewaga, yani kama itakuwa 2014 kule hivi ishakuwa 2021, lakini yale makosa bado anayakumbuka, ishakuwa ndo kila siku kukumbusha yale makosa, ule alinifanyaga hivi, ule akanifanyia hivi. Hivyo inamaanisha kwamba bado haujamsamehe, kwa sababu bado unakumbuka yale aliyokutendea na unayatumia katika maisha yako, unayaongea kila dakika, eti alinifanyaga hivi, akanifanyia hivi, akanifanyia hivi. Inamaanisha bado haujamwachilia, bado haujamsamehe. Unaweza kusema nilimsamea, lakini inamaanisha kwamba ulimsamea katika mdomo wako, lakini moyoni mwako bado ulikuwa unamuweka. Yaani ulikuwa haujamuondoa au haujaondoa lile kosa ambalo alikutendea na kulisahau. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 18 mstari wa 23 hadi 35, lakini sitasoma, ila ukiamua kusoma, kwa sababu ni historia ndefu, ukiamua kusoma huku nyumbani unaweza ukaanzia Mathayo 18:23 mpaka 35. Acha tuende katika hicho kitabu Mathayo 18:23. Huu mfano unaongelea kuhusu mtumishi asiyesamehe. Mtumishi asiyesamehe. Acha tumuite huyu mtumishi, tumuite jina lake ni John. John siku moja akaitiwa na bosi wake, kwa sababu bosi wake alikuwa anamdai. Sasa John akaenda kwa bosi wake. Bosi wake akamwambia, kuanzia leo nataka unilipe kile nilichokuwa nakudai. John akasema, Mungu. Kwanza akamwambia bosi wake, eti mimi sijapata chochote, ninaomba unihurumie, ninaomba unionee huruma, unisamehe, au yani unisaidie, uniongezee siku, kwa sababu kwa sasa sijapata hizo pesa. Bosi wake akaona kisa alikuwa anajililia, kwa sababu bosi wake alikuwa ashasema ikiwa hutoweza kulipa basi kuanzia we mtoto wako Yaani na mali zako zote au na vitu vyako vyote vyote lazima niviuzishe. Yaani nitakuuzisha wewe, yaani na familia yako yote, nyote nitawauzisha ili zile pesa nitakazozipata ikuwe kama yani ndo umenilipa. Sasa John akasema, naomba univumilie bosi wangu, nitajitahidi, nitajipigapiga ili hizi pesa niweze kukurudishia ama niweze kukulipa. Ule bosi wake baada ya kuona John alijililia pale, alijililisha pale, bosi wake akamwonea huruma, akasema, okay, nimeamua kukusamehe, yaani kabisa nakusamehe, na hata kulipa hiyo deni usahau kabisa, yaani nimeamua kukusamehe. Usijione tena kama una kitu, usijione kama tena una mzigo, kwa maana nimeamua kukusamehe, yaani hata hilo deni nimelisahau kabisa, nimelifuta. John akasamehewa. Baada ya John kusamehewa, akakuwa anatoka nje. Baada ya kuwa anatoka nje, akakutana na mtumishi mwenzake. Huyo mtumishi mwenzake alikuwa naye, John naye alikuwa anamdai huyo mtumishi mwenzake. Hivyo John akamwambia huyo mtumishi mwenzake, leo ndo leo, nahitaji pesa zangu. Kwanza hakumwambia tu kikawaida, alimshika hapa kunguo, akamshika hivi, akamwambia nahitaji pesa zangu, leo ndo leo. Ule mtumishi mwenzake akamwambia, John, naomba univumilie, sijapata hizo pesa.